Wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe na mnyama hamna tofauti.
Kidogo. Iwe mwanzo wako na mwisho wako kuongea na mimi. Unaongea na mimi kama nani? Unaongea na mimi kama nani?
Niache, unaniumiza.
Unaongea na mimi kama nani?
Niache. Niache, unanipeleka wapi?
Unaniambia mimi nina roho mbaya.
Kibibi.
Mimi sina roho mbaya.
Niache. Niache.
Mimi sina roho mbaya.
Sasa.
Hapo chini nakwambia, lala hapo chini. Naliona mimi nina roho mbaya. Mimi nina roho mbaya.
Kwa nini unanifanyia hivi? Niache. Eh?
Mimi nina roho mbaya.
Hakikisha kwamba asiingie mtu yoyote kabla yangu mimi kutoka.
Haya, sawa.
Faster, faster, faster. Faster basi.
Naweza kaisimamisha hiyo ndoa yako na msifunge ndoa na kunifokea kwako cha umbea mkubwa wewe.
Mama, niache. Sitaki. Please.
Usiporudi kazini utakuwa umeniendea kinyume na matakwa yetu. Unanisikia?
Sawa.
Ni baby. Kwa sababu huyu ndio mtu mwenye kazi yake, ndio mwenye shughuli yake, na kajitolea kutusaidia kwenye hii shughuli, kutupendezesha. Sasa
Sawa, sawa, haina shida. Mwache endelee kukuandalia wewe, mimi nitakuwa niko sawa.
Hapana, sio wewe, ni fashion designer. Why?
Fashion designer. Sawa, fashion designer. Kwa hiyo mimi sina uhuru wa kuchagua kitu ambacho nataka kuvaa mimi mwenyewe.
Tima, sitaki ugomvi wako, please.
Na umenikuta na amani zangu zote, unataka kunitoa amani na sitaruhusu hilo.
Sasa sikiliza. Utake usitake, upende usipende, huyu ndio atakayeamua nini kinavalika. Sawa?
Please, naomba tuende tukaongee.
Siendi kokote. Na sitaki kuzungumza naye chochote. Sikiliza fashion designer.
Yes.
Huyu ni mke wangu.
Ndio, ndio.
Mtengenezee, mpime, mtengenezee kitu konki, avae, apendeze, kimkae. Umenielewa?
Yeah, bila shaka.
Mpe ushirikiano.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabuba.